Kwamba ni tabia mbaya sana wewe uko huku mashinani, tunaiita ushago, na unanunua mboga. Ni tabia mbaya sana unaishi mashinani, unanunua kitunguu, hata ile ikiwa matawi haujapanda. Kazi yako ni kusoma maboma, beki kitunguu, beki nani. You have to try new areas. Are you ready for increase, brethren? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiangalia mtu anaomba hata kuliko kipofu. Have you seen somebody begging like even you wonder? You wonder. Bwana Yesu asifiwe sana. Number two, you see, he said that you expand to the right. It is not just to the right, it is also to the what? To the left. But for this, it needs you to step out and to step in. Number two, the Bible says that you will inherit. Somebody say you will inherit. And the people that God is telling to inherit, nimewambia hawa watu watoto wao wamefanya nini? Wameenda. You see, the Bible says ya kwamba watoto ni urithi. See, are we together? Mtu akikuwa na mtoto anajua ya kwamba akitoka hapa kesho kuna watoto wanaeleza kile kitu tunafanya nini? But God is talking to people ambao watoto wao wamefanya nini? Wameenda. Wakina Abednego wako huko, wamefungwa kwa moto. Na unajua sio wakati wa smartphone utaona mtu amekwambia tapata kama nilienda, watakutumia message kwa Facebook ujue uko pamoja. It was just something that was that way. Bwana Yesu asifiwe sana. And you see, hawa watoto wako katika nchi ya mbali. But God is speaking and saying that you will inherit. Allow me to tell somebody in this service that you are going to inherit in the name of Jesus. I say you are going to inherit the name of Jesus. And when you inherit, two things that happens. Number one, you dispossess. Somebody say you dispossess. You know what? Dispossess is to drive out occupiers from your inheritance. Kuna watu ambao wameoccupy your inheritance. Na katika maombi ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa tukisema kwamba madhabahu mabaya, kila wanaosema ya kwamba tutajenga, we are telling them this year we are ruling in the name of Jesus. We are telling them this year our children are going to those university in the name of Jesus. We are occupying those places. Tunawaambia this is our place. And any time Mungu anaambia wana wa Israeli go and possess, anawaambia toeni kwanza watu. I'm being reminded the 12 spies wanaosema in that land kuna majitu, kuna watu. But we thank God for Joshua and Caleb. They say though there are giants there, but we shall still inherit that land. In Vihiga here, by the grace of God, we are going to be possessed. That's why we are going to be possessed. We are going to drive out every occupant. Wanaosema kwamba hautapata amani kwa hiyo ndoa, you are getting peace in that marriage. Wanaosema kwamba you don't do business in this land, you are going to do business in the name of Jesus. They are trusting in other things. Wengine wana uganga, wengine wana uchawi, wengine wana mairizi. But the Bible says many trust in the horses of fire, but we trust in the name of the Lord. We are going to possess land. Rodeo tunamiliki, Majengo tunamiliki, Kuta tunamiliki, Lusiona mnajenga maduka. We are possessing every city in this place. If you believe, shout a big amen. Come on, we are not going a place that is empty. We are going a place that has people. But because the Lord has told us we shall inherit, we shall inherit. God cannot give us a command that he cannot sustain. Hallelujah. Ambia jirani yako utakuwa na wasiwasi. Eh? Hiyo shamba ni ya? Hiyo ndoa ni ya? Eh? Bwana apewe sifa. Unajua tarehe 1 hii mwaka niliwaambia tarehe ngapi? Tarehe 1, mtu sema tarehe 1. Jamaa mmoja nilipigia simu, niliambia watu kuna jamaa nilifanya naye kazi akaniambia, mchungaji, sitawahi fanya na wewe kazi. Sitawahi fanya tena. Sasa huyo jamaa akaniambia kainowe ni gasi tananga ba. That's how some people speak. But you see, the problem was not him. The problem is sometimes the words that people speak to you, you have to know how to handle them.
Mimi hata uniambie tu Razi, I won't go. I'm always there. I'm not easily offended. Nothing can offend me. For I am a child of God. Hallelujah. Ambia mtu hii mwaka utakuwa easily offended. Ukifukuzwa bwana fukuzika, kaa hapo. Oh! Sema I'm here to stay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jamaa nikapata kazi, mimi nilipata kazi wa kwanza. Nikampigia, nikamwambia nataka unifanyie kazi. Akasema ni wazi ile mbaya sana ndaza. Haleluya. Na kwa ilikuwa tu kazi ya pesa kidogo kama ya 3,000 4,000. Akakuja akafanya hiyo kazi, akamaliza, akapitia kwa workshop. And he told me something. He told me, "Ai bwana Mwiwazi, uromba ni wewe. Neka na wewe kusogodo usi be saved right. Na paka na ngoti. Na urange gasi." Tarehe moja, guess who calls me the first person? Ni yeye. Tulikuwa kwa family meeting. He calls me, Mwiwazi wewe, mbona mbeo. Usiku kanisa da mbona mbona kanisa karuni ndipo yuko sasa tarehe moja. Na warahamba. We went to the place. Tulikuwa watu wangapi? Tatu. Mmoja alikuwa plumber, mimi welder, mwingine alikuwa mtu wa waya. Wakasema huyo mtu ni mheshimiwa, akasema fanyeni quotation. Mimi nikaingia nikapiga quotation, nikakuja nikamwambia, nikaongea, nikaongea, nikasema I'll see. Unajua hii dunia watu wanaweza kuambia I'll see and they don't see. And I went. Bwana Yesu asifiwe sana. I did what? I went. Na hiyo unajua nilikuwa najua na the way when I went, huyo jamaa akanipigia simu. Akaniambia, "Ai mimi wazi. Ufanishaji wewe. Unawafana wafana kweli. Lakini abanda abani bafana wanaoenda. Wa serious die." That is my point. That you will go in a place that people are there and they will say we are giving you. I said we are giving you. Bwana Yesu asifiwe sana. You Bwana anaachilia kibali. So hivyo tu na mwenyewe akaanza akasema nipatie namba yako nitakupigia. Akanipigia akaniambia wait end month. Wait what? End month. Hata end month ilikuwa haijafika. Nikaona ule jamaa amekuja. Kwanza nilifikiria alikuja amekuja tena kunitusi. Akaniambia Mwiwazi. Wewe, uko wapi? Mimi nimeoza. Ndakuja kuto na kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Akanitumia pesa pa na kazi inafaa kuanza. There is no way you will go, you will be rejected. In fact, people will move away. I'm reminded by the scripture. When the children of Israel were going in a city, unasikia watu wanasema, tumesikia Mungu wa hawa jamaa vile alifanyia nchi zingine, we better run away. Witches are running from your businesses. People are running away from your places because God is causing you to possess. Hallelujah. Maandiko yanasema anywhere you step, you inherit. We are inheriting every place in Vihiga County. Our businesses are flourishing. Come on, one thing I know about God, if God put you in a place, He will not supply you. God has blessed here in Vihiga County. We are blessed here in Vihiga. We will not go to Nairobi to be blessed. So long as God has blessed us in this such kind of a time, He's releasing our blessing. He's releasing our blessing. And I declare and decree, may you walk over an open heaven. Let the heavens open for you. May your livestock increase. May your businesses increase. May your finances increase. Somebody shout amen. You will dispossess. After dispossessing, because you are inheriting, you will possess. Huh? You will what? You take full ownership of what God has given you. Kuna watu hapa hivi hamjatake full ownership. Ni kama wale wasee, mjamaa mwenye alilipia ilikuwa ndege, akalipa full package. Wanapomletea juice, ndeore. Wakimletea akakua akadini wine, ndeore. Wakamletea bususe nisa ne boko, ndeore. Na ngirizi njugu nukusoda gofando wone. Auza kuzagaragara. Na auza, wanamletea hiyo. Lakini hiyo vitu vikaisha alipofika, kwa sababu unajua kuna ndege zingine zinachukua siku 3. Wale Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mlipata ndege hii mwaka.
Panda ndege kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenipata? Alipofika huko wakamuuliza, "Sir, kulikuwa na shida na chakula yetu. Chakula yetu ilikuwa na shida fulani." Akasema, "No, I didn't have money to do what?" Akasema, "No, your ticket was catering for everything. Your ticket was taking care of everything." Unaona, ai, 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 no, you have arrived your destination. Wapendwa, will not reach heaven and they remind us there are things we are supposed to possess here. May you possess those lands. May you possess those cities. May you possess those houses. Somebody shout, "Possess." Ho, ati ho, hizi vitu tutaacha hapa duniani. Wapendwa, kabla tuache hapa duniani, tutatembelea ndani ya gari. Jana nimeenda kuhubiri Bunyoro, nikasikia nimeumia sana. Unajua pastor akaniambia, kuna mtu anasema nini kitu kingine? Bwana Yesu asifiwe sana. You know I love him so much. He loves me and I know he take me. Akasema unipigie simu nikuje nifanye nini? Nikuchukue. Oh, by coincidence mtu alikuwa anaenda akanibeba akanipeleka. But nikaenda nikaambia Mungu, hii mwaka may I possess one vehicle. Hata when I told God this year by faith, because of the year of increase, I possess one what? Tukafika huko kuonekana hayo ndio kuna gari moja. Kuna tulikuwa na Masi na William na Ken and then tukakuwa na wajamaa wengine. So how will we nine of us get into one? I saw Arnold really, and I no, Reverend, you need to hear. You know, Arnold like ensuring that wewe tulia. And he akanitafutia tena gari nyingine, and then I just sat in and well, nikishabakanda taratibu bahara baba. Nikarealize hii pikipiki za zingine hauwezi barabara. I thank God for a motorbike, but I'm possessing a vehicle. I thank God for, come on. We thank God for bicycle in these houses, but we are possessing those bike pikipiki. We thank God for mishamba ambao tumepewa na wazee wakatupimia vilenge bine, but we are buying another land. Ah, somebody shout amen. We thank God for marriages that we have, but we are building things in that marriage. Wacha kujiconsole. Oh, wengine hawana, mimi niko nayo. Pamoja, we are thanking God for the food and the appetite. We will not have the food and miss the appetite. We will have both the food and the appetite. We will have everything. If you believe, shout amen. We will get those possessions. Hallelujah. Tikisa mtu mwambie possess. Mungu anawaambia endeni mkapossess. Wana possess pale na majitu yalihama. I don't want to know. Umeambiwa hii area, umeona watu wasoma ambao mlikuwa kwenu wasoma. Kama we are going for the graduation this year. Kama we are admitting our children in university. Oh, maharusi zinafanyika. Hatutasikia hiyo roho mbaya that marriages are not working. We are possessing the institution of marriage. Our marriages shall be the best, for they are God ordained. We are possessing everything. The Bible says, and our God shall supply all things according to his riches in glory. May the Lord supply to you. May the Lord supply to your marriage. Kila mtaukio tunapinga. Somebody say, I'm possessing. Hallelujah. Lastly, my time is up. Hallelujah. Because you know I'm international preacher. Hii mwaka napanda ndege, so sitaki kwenda kwa wazungu waniambie. Hallelujah. I don't want to go kwa wazungu waniambie, "Preacher, you are preaching like a village preacher." I'm international preacher. Now the last one. Somebody say the last one. He says that you will rebuild. Eh? You will rebuild the desolate cities. The desolate cities. You will rebuild the desolate cities. You know, as mtajenga. How can a city, unajua some place we call a city ni mahali ambapo kuna population mingi. But anasema kwamba how can a place be called a city and it is desolate?